Vera Sidika ni moja kati ya watu ambao siku ya leo wameweza kumake headline katika mitandao baada ya kuweza kutupostia picha ya mabadiliko ya mwili wake ambayo ameweza kuyafanya, kwa sababu wote tunafahamu kwamba Vera ni moja kati ya mastaa wa East Africa ambao walikuwa wamejaliwa mshepu fulani hivi amazing. Sasa Vera ameamua kwenda kutoa ile shepu bandia ambayo alikuwa yuko nayo katika mwili wake na kuweza kurejea katika ule mwili wake wa zamani ambao Mwenyezi Mungu alikuwa amemuumba nao. Moja kati ya jambo ambalo limeshangaza watu wengi sana katika mitandao na hata baadhi ya watu wamekuwa hawamuamini wakihisi Vera atakuwa ni muongo. Sasa siku ya leo kupitia Instagram page yake alishare picha kama ambavyo unaitazama hapo, ni picha fulani hivi. Kwa mara ya kwanza ukiiona unaweza kuhisi labda ana binamu yake huko nyumbani ndo aliamua kumposti, kwa sababu tumezoea picha za Vera Sidika zinakuaga mashallah, huku kwenye mshepu anakuaga na zigo kama lote. Lakini baada ya kuitazama ile picha akawa anaonekana ni mtu fulani ambaye yupo kama flat screen, wanasemaga flat screen, yani mtu fulani ambaye kama alidondoka bafuni fulani hivi, yani hana chochote. Sasa baada ya kuposti picha ile, kuna caption ambayo aliandika pale kwenye page yake, na aliandika kwa Kiingereza, lakini alichokuwa kimaanisha, anasema ameamua kuchukua uamuzi wa kufanya surgery ya kuweza kurudi alikokuwa katika mwili wake wa zamani na kuweza kuondoa ile shape ya bandia kutokana na matatizo ya kiafya ambayo yamempata. Vera anasema kwamba shepu hii ambayo aliweka bandia kuna muda ilifikia akawa anapata matatizo ya kiafya tena mara kwa mara. Kwa hiyo inaonekana ameishi katika matatizo haya kwa muda mrefu, labda kwa mwaka huu nyama labda zitauma, itakuwaje. Kwa hiyo imefikia hatua ameamua kwenda kutoa kwa sababu ya matatizo hayo ya kiafya. Na kupitia Instagram page yake aliandika kwamba hii imekuwa awamu ngumu sana zaidi katika maisha yangu kwa sababu ya hatari na matatizo ya kiafya ambayo nilikuwa nikipitia. Ilinibidi kufanyiwa upasuaji. Akasema kwamba bado haiaminiki sana, lakini nimekubaliana nayo na kujifunza kujipenda bila kujali ni vipi nitakuwa. Akasema kwamba wanawake, please jifunze kujipenda vile ambavyo ulivyoumbwa. Usishawishike na kitu chochote kile ambacho kitapelekea wewe kwenda kubadilisha muonekano wako, shepu yako au kitu chochote kile kwenye mwili wako, kwa sababu itakuja kukuharibia siku za usoni. Akasema kwamba nimebahatika kuwa hai, namshukuru sana Mwenyezi Mungu, ananipenda sana. Kusema kweli imekuwa ngumu sana, hata sikuweza kusherehekea siku yangu ya kuzaliwa mwaka huu, lakini hapa nimefika. Heri ya kuzaliwa kwangu mimi mpya, tena anajiita mpya kutokana na kule alikotoka na hapa alipokuja. Akasema kwamba nimejifunza kuthamini maisha na kamwe sichukulii mambo kuwa ya kawaida. Asante kwa familia yangu, haswa mume wangu kwa kuwa karibu nami. Kwa mashabiki zangu, mimi bado ni yule yule Vera Sidika mswiti, na hilo halijabadilika. Nashukuru sana kwa upendo wenu ambao mmeendelea kunipa na sapoti yenu. Nitakuwa naweka video zangu za safari ya upasuaji hapa kwa wale ambao wamekuwa wakifikiria kufanya upasuaji wa shepu au kubadilisha chochote kwenye miili yao, hii ili waweze kubadilisha mawazo hayo. Umeona? Amesema kwamba atakuwa anaweka video zake jinsi ambavyo alikuwa akifanyia upasuaji, alivyokuwa ameenda theater na kila kitu. Hii sababu kubwa anataka kuwafundisha au kuwakumbusha hata baadhi ya watu ambao wamekuwa wakijichanga kwenda Uturuki wasiweze kufanya hivyo, kwa sababu anaamini kuna madhara makubwa. Sababu kubwa ambayo imepelekea Vera Sidika kwenda kuondoa ile shepu bandia ambayo alikuwa nayo ni matatizo ya kiafya. Anasema amekuwa akipata matatizo ya kiafya mara kwa mara. Kwa hiyo akaona hawezi kuendelea kukaa na shepu bandia, ni bora aitoe na aweze kurudi katika muonekano wake aliokuwa nao zamani. Na anasema sio rahisi hivi mtu kosha zoea uko na shepu fulani hivi halafu unarudi kuwa wa kawaida kama ulivyokuwa zamani. Anasema sio rahisi kabisa, lakini imembidi afanye hivyo kutokana na hali yake ya kiafya, namna ambavyo alikuwa akipitia matatizo ya kiafya. Na kwa ambaye ulikuwa unatamani kwenda Uturuki baada ya kuona kina Vera wamenoga kweli kweli, kina Zari, kina Tanasha, hii kufikie popote pale ulipo, hizi mambo sio salama sana, kwa sababu kwa hapa Tanzania pia tunao mastaa ambao wamefanya hivyo, miongoni mwao ni Muna Love, na hajawahi kuficha kabisa. Na Muna alitujuza akasema hata yeye hawezi kumshauri mtu kwenda kufanya plastic surgery kutokana na ile kadhia na maradhi aliyopitia, maumivu, vidonda, na kuna siku aliposti tumbo ni kama limetoboka fulani hivi, mpaka nikaa najiuliza ni picha ya kutengenezwa au ni Muna yeye mwenyewe kweli kweli. Lakini Muna alieleza akasema ni kitu fulani kibaya sana. Haswa hata kuna siku Mange alisema, unajua master wetu hawa wanafanya zile cheap plastic surgery, sio kama hizo wanazofanya kina Kim Kardashian. Wale wamefanya zile plastic surgery za bei kubwa, lakini hawa wanaenda tu hapo Uturuki, dokta tu Mange anajisemaga madokta wa vichochoroni, mara pupu tayari amerudi. Ndio mwisho wa siku unaona nyama zinaanza kudondoka moja moja. Kwa hiyo mwisho wa siku hivi vitu vina madhara sana. Kibongobongo, mtu mwingine ambaye pia huwa anahusishwa kufanya plastic surgery ingawa hajawahi kukubali ni Hamisa Mobetto. Sababu ukiangalia picha ya Hamisa ya zamani na sasa hivi ni watu wanne tofauti, sio tu wawili. Na yeye anadai kwamba eti yeye ni Mnyamwezi, kile ni kishepu cha Kinyamwezi, lakini watu ambao wanamfahamu vizuri Hamisa huwa wanadai kwamba alivyoenda Uturuki kipindi kile naye pia alienda kufanya plastic surgery. Mbali na Hamisa, Tanasha Donna pia amefanya plastic surgery. Tena yeye ni mmoja kati ya watu ambao wamenoga kweli kweli. Unajua kuna watu wanaweza kufanya plastic surgery alafu kama wanakuwa kama hawajanoga fulani hivi. Miongoni mwao ni Zari. Haina kupepesa macho. Zari kama kuna kitu kimepanda kingine kimeshuka. Inakuwa kama vile furushi. Yaani unajua mzigo wa Zambia, yani furushi fulani hivi limefungwa fungwa. Lakini ukimtazama Tanasha mpaka najiuliza, yani Diamond Platnumz alimwachaje yule mtoto? Kwa sababu hata Simba anajua huko aliko akimwangaliaga Tanasha. Anasema Tanasha mtamu jamani, umependeza mama Naseeb Junior. Lakini Zari akiwa anacheza linashuka, linapanda, linaenda kushoto, kulia. Sasa tunashindwa kuelewa vipi inakuaje. Lakini sasa haya yote Vera ameamua kusema kwamba si salama sana, kwa sababu ni vitu fulani ambavyo mwisho wa siku na matatizo ya kiafya ambao watu wanapitia. Ila kwa upande wa Vera pia baadhi ya watu wanasema si mtu wa kuaminika. Miaka kama mitatu nyuma iliyopita, Vera aliwahi kurudi kwenye rangi yake ya zamani pia ambayo alikuwa nayo, kwa sababu Vera Sidika kiasili ni mweusi te. Yaani ana ule weusi ule wa Kikenya, umeona. Sasa akautoa akawa kama hivi ambavyo tunaona rangi yuko nayo, kwa sababu hata hii rangi alionayo si rangi yake ya asili, ni surgery amefanya, amekunywa sijui mavidonge, amefanya nini. Kwa hiyo tukaona tu hiyo siku Vera ameposti picha yuko black. Hujuze, hey, imekuaje? Umevaa umevaa cover labda unajua au umevaa nini hatujui. Akaja kusema oh, nimeamua kuwa hivi. Lakini mwisho wa siku ukweli ulijulikana. Kuna moja kati ya interview ambayo niliwahi kuitazama alifanya na BBC, alikuwa akizungumza na Salim Kikeke, akasema hapana, sio kwamba amefanya vile tu, kuna kitu alivaa na ni picha zilitengenezwa, na kipindi hicho alikuwa na jambo lake anataka liende mjini kama kiki. Kwa hata sasa hivi watu wanahisi labda ni baby daddy wake anataka kutoa ngoma, au yeye mwenyewe kuna kiki anaitengeneza. Watu hawaamini kama kweli Vera Sidika atakuwa amebadilisha ameondoa ile shape yake ya bandia ambayo alikuwa nayo mwanzoni. Wacha tuone kubwa zaidi. Kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, bonyeza neno subscribe kisha ubonyeze alama ya kengele ili ukawe wa kwanza kupata ukweli utakapojulikana kama ni kweli ameiondoa au ni kiki.